Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na Ligi Kuu Tanzania Bara leo Jumamosi tarehe 23 mwezi wa 11 2019 imeweza kuendelea katika viwanja vinne tofauti, na mchezo uliokuwa ukitazamwa na wengi ulikuwa ni kati ya Ruvu Shooting na Simba Sports Club katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Ruvu Shooting ambayo iliweza kuwafunga Dar es Salaam Young Africans, Azam FC pamoja na KMC FC, basi leo imeweza kupapaswa na imeibuka hashtag mpya kuwa mpapasaji kapapaswa. Basi Ruvu Shooting ya Masau Bwire imeweza kupapaswa na Simba Sports Club, ambapo Miraji Athumani mnamo dakika 39 ndiye aliyekuwa wa kwanza kuzisalimia nyavu za upande wa Ruvu Shooting, na hadi kipindi cha kwanza kinakamilika Simba Sports Club 1 na Ruvu Shooting 0. Kipindi cha pili Simba Sports Club walirudi kwa spidi ambapo waliweza kupata kona na Tyrone Santos kuweza kuzamisha mpira nyavuni mnamo dakika 47 na dakika 71. Miraji Athumani tena akaingia nyavuni kwa kuiandikia Simba Sports Club goli la tatu, na hivyo hadi dakika 90 zinakamilika Simba Sports Club 3 na Ruvu Shooting 0. Michezo mingine iliyopigwa kwa siku ya leo ni pamoja na Mbao FC wakiwa katika uwanja wa CCM Kirumba wameweza kukubali kuchapwa goli 1-0, wakati Mbeya City nao wakikubali kuchapwa goli 1-0 katika uwanja wa Sokoine jijini Mbeya na Singida United. Singida United wakiamka baada ya kuwa na matokeo mabovu sana. Biashara United wakibanwa mbavu na Mtibwa Sugar, hivyo kutoka suluhu katika uwanja wao wa nyumbani. Basi hiyo ndio michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara kwa siku ya leo, ambapo Simba Sports Club wameweza kurejea kileleni katika msimamo ule wa Ligi Kuu Tanzania Bara wakiwashusha Kagera Sugar. Hata hivyo Kagera Sugar wakiwa na michezo mingi zaidi ya Simba Sports Club. Simba Sports Club wameweza kufikisha pointi 25 na Kagera Sugar wakibakia na pointi zao 23 katika msimamo ule wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Ligi Kuu ya Uingereza, Mourinho ameanza kwa ushindi mnono kabisa kwa kuichapa West Ham magoli 3-2. Basi huo ni mwanzo mzuri kabisa kwa Jose Mourinho katika timu yake ya Tottenham Hotspur ambayo amejiunga nayo hivi karibuni baada ya kukaa benchi kwa muda mrefu. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na usanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.